Mambo yanazidi kuwa sio mambo, yaani kila kukicha kuna jipya linaibuka. Hatimaye hata zile siri ambazo zilikuwa zimefichika sasa zinaendelea kutambulika. Yaani tamthilia ya Prima Donna inazidi kuwa tamu balaa siku baada ya siku. Kadri siku zinavyoenda tunaona mapya yanazidi kugundulika. Wahenga walisema kwamba hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na tunaona upande wa pili sasa kila ambacho kilikuwa kimefanyika kimekwenda kufahamika. Yaani Brianna alikuwa anaficha sana kwamba yeye isijulikane ni chochote kitu gani ambacho anafanya dhidi ya yeye au yeye kuonyesha kwamba ni msaidizi au anamsaidia mama yake. Lakini tunaona upande wa pili baada ya kila kitu familia ya Jaime inafahamu kila kitu kinachoendelea, na baada ya kufahamika hilo basi Lenlen alikuwa ni mtu wa kwanza kukasirika kuliko watu wote, kwa sababu ilitokea mambo makubwa ambapo tunaona Kendra aliamua kumteka tena Betty ambaye Betty ni mdogo wake kabisa Kendra, na mwisho wa siku yanatokea makubwa ambapo tunaona Kendra anaamua kuwasha moto kwa ajili ya kumteketeza kabisa Kendra. Lakini tunaona kitu ambacho kinatokea ni kama vile Kendra yeye ndo anateketea katika moto na Betty anabaki kuwa salama. Hatujui ni nini kinachoendelea au kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo, maana Kendra alishamwambia Betty kwamba ana mpango mwingine. Sasa kwa ambavyo tumeona ni kama Kendra ndo amekufa, lakini hatuna uhakika sana kama Kendra ndo amekufa au Betty ndo amekufa, maana kabla ya hapo Kendra alimwagia Betty tindikali usoni ili uso wake usitambulike. Kwa hiyo baada ya hapo alipopelekwa hospitali, inamaanisha akitoka hakuna sura yake haitajulikana na mtu. Sasa hatuelewi kama itakuwa ni kweli ni yeye au Kendra ameamua kujimwagia asidi usoni ili arudi kwenye familia ya Jaime tena kwa mara nyingine. Tunaona basi kabla yote hayo kutokea, Kendra alimtafuta Brianna na kumwambia kwamba anasikitika kwamba hawataonana, lakini anamhakikishia kwamba iko siku watakutana tena. Kwa hiyo awe anaangalia ile pete ambayo aliachiwa, ambayo itakuwa ni ishara ya wao kukutana tena, yani hawatotengana moja kwa moja. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona ni kwamba Kendra anaamua kuharibu uso wake ili yeye aje ili arudi katika familia ya Jaime na kwenda kutekeleza ambalo alikuwa ameamua kulitekeleza, kwa sababu itaonekana kwamba yeye ameshapoteza maisha. Kwa hiyo polisi hawatakuwa na chochote cha kufanya, yani hawatadili naye tena kwa namna yoyote ile. Lakini upande wa pili yeye atatekeleza jambo lake kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo hatujui ni nini ambacho kitakwenda kutokea, lakini mimi nahisi ni hicho ambacho kitakwenda kutokea. Sijui wewe ndugu mtazamaji unawaza nini? Unaweza ukaongea katika comment hapo ili tujue, tushare tuone ni kipi ambacho kinaweza kikafanyika na kila kitu kikakaa sawa. Basi upande wa pili wanamlaumu sana Brianna, maana Brianna ndo amekuwa sababu ya yote hayo kutokea na mpaka kufikia watu, mpaka kufikia Betty kutekwa na kuchomwa moto kabisa. Kwa hiyo kipi ambacho kitakwenda kutokea katika episode inayofuata, basi ungana nasi tena katika wakati ujao kwa ajili ya kutambua ni nini ambacho kitakwenda kutokea katika tamthilia hii ya Prima Donna, yani tamthilia pendwa kabisa ambayo kila kukicha kunakuwa kuna visa vingine ambavyo vinafundisha na vinazidi kufundisha kwa namna moja ama nyingine. Basi nikushukuru wewe ambaye umesubscribe channel hii ya Invisible Identity, na wewe ambaye hauja subscribe basi subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata update mbalimbali. Asante sana.